Yeah. We kama kawa kama dawa J tunatia hapo kipindi Jay-T Mzeiya. Yeah, indeed, this is your show. We bring all sorts of talents. Hapa bwana mimi nikikaa tu wanasikizaga tu nyimbo za wasanii wanaochipuka, upcoming talents, to see if they got this talent or not. And today we're privileged, or rather humbled, to have an artist, yeah? Msanii mdogo kidogo kama mimi, ila anasema yeye anafanya usanii sana. Wacha tuende tukajue kwanza kama kweli anacho kipaji, alafu baadaye tutakuwa na wasanii wengine hapo wajiita watafutaji halisi ambao wamefanya bonge la mzuka pale Kamatia, ila nayo keki ambatana nami nitakuwa nikipeana pale katika second segment, so don't move an inch, don't go anywhere. Anyway, wacha kwanza tumtambue msanii wetu wa leo anajiita nani?
Yeah.
Don what?
Don Chancy.
Don Chancy.
Yeah, Don Chancy.
Hiyo Chancy inaandikwa vipi?
Chancy.
NCY. Mbona Don Chancy?
Chancy.
Ama ulikuwa unataka kukaribiana na Don Jazzy yule wa maeneo ya Nigeria kule?
Hapana, okay, Chancy inamaanisha mtu mwenye anapenda kutake risk.
Eh. Oh. Ila hatujui kama kweli uko fiti hapa.
Yeah,
Kama upcoming talents lazima tutambue kweli kama uko fiti ama ni chocha.
kweli kweli.
Tupigie kidogo basi tutambue, tujue kweli.
Yeah. This one is a massacre. KOD the murderer. Danger was another dust. Don't me looking glamorous. Me need no opinion. Me no fi under the weapon. Like Pandy Dex when you say DJ not now. None of them taught me this. This one is in ban. Call up the ambulance. Call up the cop shop. This one is bloody and massive than the world war. Masoka.
Hey, hey.
Yeah.
Hiyo ni freestyle ama ni one of your songs you've done?
Hiyo ni one of my songs inaitwa Mada.
Mada.
Inaitwa Mada.
Oh.
Yeah.
Ile ulijua lini una kipaji cha kuimba?
Hiyo nilijua nikuwa primary bado.
Uh-huh.
Nikuwa mdogo kitu class 7 hapo.
Class 7. Ulikuwa imba nyimbo zako ama ulikuwa nyimba songs?
Class 7. So nikuwa class 7 nilikuwa naimba ngoma za watu wengine.
Aha.
Then nikajaribu kuandika ngoma yangu hapo hivyo.
Aha.
Akisa vile niliingia high school ndio moto sasa ikapanda kabisa, so ndio nikaanza kurecord.
Moto ikashika. Ulipoingia high school, hapo ulikuwa ushaanza kuandika nyimbo zako? Nyimbo yako ya kwanza uliandika ilikuwa inaitwaje? Oh.
Sasa ngoma ya kwanza nilirekodi inaitwa Dancehall in a Club.
Wewe kama msanii ambao unafanya sanaa peke yako, changamoto gani unazipitia pale sana kama msanii?
Changamoto ni moja ni watu kuelewa ile kitu unafanya.
Ehe. Ehe.
Ingine ni kupata labda watu wenye azini wanajitolea kukuweka chini.
Kuna watu wamejitolea kabisa kuweka chini.
Unajua kuna watu wanajitolea kukuweka chini, unaona.
Wow. And how do you handle such nini changamoto?
So hizo changamoto unazikaribisha juu kila changamoto ukiipita unakuwa stronger. Yeah.
Wow.
So unazikaribisha tu kwa sana.
Okay, nimeona pale ngoma latest umenitumia pale, ila ngoma yako ya kwanza kufanya video ilikuwa inaitwaje?
Ya kwanza ilikuwa medley fulani tulifanya, Rich G akatusupport wasanii kadhaa, tukatoa, ilikuwa inaitwa Dancehall Medley, ikahusisha wasanii wa dancehall, tukatoa video moja kali sana. Ngoma yangu hapo ilikuwa inaitwa Killativity.
Kill Creativity kumaanisha?
Killativity. Yeah. As in nika as in ile kukua yani kwenye creativity, as in kuna ile unoma fulani. Unaona, so nika kila creativity, so kucheza nayo maneno hapo.
Oh. Na ushafikiria kufanya kitu chingine licha ya mziki labda sanaa pia kuna kuchora, kuna sanaa ni kubwa, kuact labda, kufanya vitu kama vile.
Yeah, so
Kwa nini, why did you opt to do music?
okay, siwezi sema nilichagua, naweza sema ilinichagua.
Mziki ulikuchagua.
Ilinichagua.
Aha.
Yeah. Juu unaweza chagua kitu na ikutaki.
Ah, yeah, unaweza chagua kitu na upate.
Ikukataa.
Ila uko na miaka mingapi sasa hivi katika mziki?
Kwa mziki tuseme zaidi ya miaka 10.
Ulianza kitambo hivyo? Mwaka gani ulianza?
Ilikuwa tuseme 2009 hapo hivi.
2009 mpaka sasa hii 2019.
Yeah. Yeah.
Ndio maana umesema uko na ngoma ngapi kwa YouTube video?
Kwa video sija release mingi, lakini audio ndo ziko mingi.
Audio uko na kama ngapi?
Audio ni okay, zile ziko nje sasa hivi unaweza pata ni 10.
10.
Zile ziko studio so ni zaidi ya 100.
Zaidi ya 100.
Na
Wow. Awesome. And so mostly you prefer collabos ama you prefer singles? Video ngapi uko nazo hujaniambia bado kwa YouTube?
kwa YouTube niko na video official ni mbili na niko na lyric video moja.
So hizi video mbili zote ni collabo ama ile ulinitumia niliona ni collabo?
Yeah.
Kuna hizi zingine singles.
Yeah, kuna single sa hizo hiyo ingine ni medley nimekuambia, alafu kuna single yenye niko peke yangu hiyo Aire.
Aire.
Yeah.
So yako sana sana dancehall au kuna kitu chingine labda unaweza imba licha ya dancehall?
Kuimba tu ni dancehall, lakini kuandika naandikia mpaka wasanii wa hip hop.
Hip hop pia unaandika.
Yeah.
Unaweza fanya hip hop?
Naweza fanya lakini huwa sikui comfortable sana mi mwenyewe nikifanya.
Oh, uko comfortable. Oh.
Lakini saa kuandika tu iko sawa.
Okay, are you planning also to do a collab with a big fish labda? Ama what's your strategy, specific strategy yenye unataka ikutoe kama msanii?
Strategy sahii nilikuwa nataka kwanza nijaribu yani kujipush kama msanii juu as in, unajua tena kufanya collab si mbaya, lakini kuna venye huwa unafunikwa, yani inaonekana ni kama si huyu mtu haungekuwa haungesikika.
Eh, ungesikika.
So mi nataka hata collab ikikuja nikuwe pia mi nimejiestablish kiasi.
Okay. Na kuandika kwako kunatokana na nini? Una mazingira yenye unapitia, vitu ushaipitia, vitu ushaifanya, ama what exactly inspires your writing?
So mi kuna vitu mingi, kuna zile vitu naona, vitu zenye nasikia na zingine tu ni vitu nafikiria. Juu mi as a creativity yangu ni wide, saa ingine naweza ona tu word moja hivi na ispark idea mzima ya ngoma.
So before the year collapses ama before the year elapses and ends, are you also planning to release a certain big jam ama mpaka mwenye next year? Manake nyinyi wasanii kwa especially wenye wachipuka, mnatoa ngoma mnakaa karibia miaka 2 ama hata mwaka.
Yeah. As in, niko na project inakuja. Niko na project fulani na Rico Beats.
Okay.
So pia hiyo ndo sana sana naangalia sana, nataka nijipange pange ndo niachilie.
Okay.
Sana sana hii mwaka tu.
Hii mwaka.
Yeah.
Labda ni jambo gani watu hawajui kukuhusu, ungependa pia mtazamaji aweze kujua? Manake naona hapa pia tungetaka kuchukua short break kidogo, muda umeanza kupata kisogo. Kitu gani watu hawajui kukuhusu ama ungetaka mtazamaji ajue kukuhusu?
Yeah. Kuna vitu mingi watu wajui kunihusu. Lakini ile yenye naweza penda watu wajue ni ati mi tuseme niko hapa for a long time. Unaona? For a long time, for a good time niko hapa hivi na watanisikia na wataendelea kunisikia.
And you're going to write good music for them.
Yeah.
Sawa. Na labda jambo la wasia kwa upcoming talents wenye labda hajaingia studio, hajaikanyaga hata studio ama hajai hata andika. Maana kuna wengine wanasema mimi niko nasikia uimbaji uko ndani yangu, naweza andika ila sijai hata kanyaga studio, sina hela, sina.
Okay.
How would you advise such?
So mi kenye naweza kuambia wewe uanze mahali uko na ile kitu uko nayo na ujitume.
Ujitume.
Unaona, as in, si lazima ati uende studio kwanza. Unaweza uko na simu iko na record, unaweza record, urecord video uweke YouTube. Hiyo ndio place uko. Unaona? Ukiweza kwenda studio enda. Kama hata huna hizo simu uko na kalamu na karatasi andika.
Karatasi, andika.
Ile kitu uko nayo.
Huwezi jua siku itatokea. Kwa hivyo ni kujituma.
Kujituma.
Alright, no giving up, eh?
Yeah.
So mtazamaji, tutakuwa tukichukua short break, but don't move an inch. I have a cake that I'm giving out. But before I take a short break with you, probably do you have a shout out, a big one, because siwezi kuacha kabla hujapeana shout out kwa mtu.
Kweli. So nataka kubig up Lex. Lex huyo ni jamaa wangu sana, ni support pia, ni msanii na anakam. Na Mbogwa na Michael my big bro ananisupport sana pia. Yeah, so hao sana sana nataka kuwa big up.
Tutakuwa tukichukua short break, lakini kama kawa kama dawa kama utamaduni wetu lazima tupigie ngoma. Zuka ndo wako.
Je.
Don't move an inch here. We're gonna be back in a short while.
No car, no bike, take an aeroplane. Feel the sky up there, you feel earth send. Car can some liquor or the high grade. Upper level like you feel when you meditate. Mount Black K2 or the Everest.
Or the Everest.
NCGC.
NCGC are the shortest. It's because king who's up there. For free we like we billionaire.
But we highway, even if we jobless. We are the bestest thing around here. Black body in the atmosphere. I way, I way, I way. From bottom feet up like grape. Like all last night I dreamt. Like two soldiers in a jet. Them follow the boy who's there. Them stick on him till death. Open band if he is a wreck. I